Mnataja hii shule, mnataja huyu, wote tunataka tucheze na Msenri la Musingu, Mwinamo amekataa. What business does Musingu have in your issues? Nyinyi pangeni maneno yenyu.
Yeah.
Oh, Musingu has appealed. KCB wants to withdraw the sponsorship because Musingu is not there. Our business with KCB, we signed a contract. Has nothing to do with KSSA. KSSA ndio imeapproach KCB, juu hawana enough money, iwasaidie pesa ya kurun games.
Not Musingu.
Not Musingu. We have nothing to do with expansion of the teams to play. Na mimi hata sidhani kama niko na tamaa sana ya kwenda Thika. Mimi sina. Mimi sijapigako simu mahali ama kuandika barua kusema mimi nataka kwenda Thika. Sisi tulishindwa regionals, mpira wetu uliisha, tunaendelea kucheza ligi tukijipanga. Alafu kuna hii tabia kila mtu, they cannot identify players. Mtu anaona uko na wachezaji wazuri, they promise those players sometimes heaven. Sisi kupeleka wachezaji ng'ambo, tumepeleka wachezaji wengi. Hawa watoto unaona Kakamega High School wote walipita kwa hii mkono. So mtu akianza kukuambia wewe ndapeleka mtoto ng'ambo, sasa sijui ni ng'ambo gani, maybe ni ng'ambo ile, mimi sielewi.
Kina nani hukumu?
So those stories are there.
Now.
Kila mtu anataka ku associate na champion na ambie mtu nitafanya hivi, nitafanya lile. Yeah.
Kocha, kabla hujasonga mbele kidogo, ulipokuwa unaweza kujiandaa katika mashindano ya mwaka huu wa 2026, tuliona kwamba aliondoka pale msaidizi wake ambaye alikuwa ni Cliff. Vile vile akaondoka ule trainer wa makipa ambaye ni Vincent, na vile vile akaondoka goalkeeper ambaye vile ni Georgian Chris. Je, unadhani kwamba hiyo iliathiri kikosi chako kwa namna fulani?
Nitasema kwamba kimimi, mimi niliona ni kama one sabotage.
Naam. Aha.
Yeah. Mimi nitaona mimi mtu kama Cliff, mimi ndio nimemsaidia kuja Musingu.
Naam.
Tulimsaidia kutoka kule kuja pale. Lakini mimi mwenyewe hajai kaa na mimi chini akanieleza sababu yangu ya kutoka kwa hii shule niende kwa hii.
Ilikuwa ipi?
Yeye ni old boy wa Musingu. Lakini maybe ako na sababu zake zenye zinamfanya aende huko. Na kwa bahati nzuri vile alienda huko na timu yao ikatoa Butere, ikafanya hiyo appeal na ikaenda nationals. So it's a plus to them.
Hivi sasa. Naam.
Huyo Vincent pia mimi ndio nilimleta Musingu, hata kuanza kutrain keepers, nilimwambia uko na talent, kuja utrain keepers ndio uende next level.
Naam.
Lakini kama aliamua kwenda pia, it is not a permanent job we had put him there to do.
Sawa.
Anaweza jaribu kwingine. Maybe kule kuna kazi mzuri anafanya, ama huku kwetu hakufurahia. Sasa siwezi jua sababu, kwa sababu hakuna kwa wale wawili wenye ataniambia ati walinieleza ni hapa na pale.
Naam.
Nilisikiangako tu mitandao complaints huku na huku, sijui nini ilifanyika. Lakini mimi being a coach of these years, mimi I don't concentrate. Hata ukiniangalia kwa Facebook, I don't answer. I focus on what me I want to do. Lakini watu wanasema huyu alifanya hii akafanya hii. When you are a very serious coach, you don't listen to such things. But mtu kwenda kwa shule ingine, hiyo ni sawa. We are wishing him well. Yeah, we are wishing him well. Maybe pia jaribie huko. Na Musingu iko na coaches sahi walibaki watano, tuongeza mimi. Hawa wanne wako. Na huwezi sema team it's revolving around one person. Team ni watu wengi. Yeah, am I the head of that team to give direction and to do one, two things.
But there's some people behind it.
Lakini mtu akiamua kujitoa kwa hii camp aende kule, maybe anataka kujaribu bahati yake huko, ama ana sababu zake zenye sisi hatujui. Goalkeeper huyo ni kijana tuliscout akiwa mdogo sana, akimaliza class 8. Lakini vile tuliscout akimaliza class 8 hakuripoti hata form 1. Nikauliza mwenye alileta mtoto mwenye tuliscout akuja form 1 hajakuja kwa nini? Nikaambiwa watu wa Olunga Foundation walimuiba wakampeleka St. Mary's Yala. Akakaa Yala kidogo, tena kukuwa na problem huko Yala. After one term mtoto akasema anataka kwenda Musingu.
Mtoto mwenyewe alisema.
Mtoto mwenyewe Georgian tu Akasema nataka kwenda Musingu. Nikamwambia mimi sina shida, hata barua yako bado niko nayo. Akarudi Musingu.
Musingu.
Akakaa.